Kwa ajili ya Olevo sekondari yetu ya Ikungi. Asante sana. Chukueni na mpira.
Jumla ya timu 20 zimeanza kumenyana hapo jana tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021, ikiwa ni uzinduzi rasmi wa Mtaturu Jimbo Cup, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, ambapo katika uzinduzi huo uliozinduliwa na mgeni rasmi naibu waziri wa michezo Paulina Gekul amegawa vifaa mbalimbali vya michezo ikiwemo mipira pamoja na jezi. Kupitia Mwesi TV mtazamaji, tunaenda kukuletea kila ambacho kilijiri hapo jana. Mimi naitwa Revocatus Phineas, endelea kulike na kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu.
Mtaturu Jimbo Cup ni mashindano yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Mtaturu Jumanne Mtaturu, Miraji Jumanne Mtaturu, ambaye ni mbunge ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye leo hii hata ndugu mgeni wetu rasmi utazindua rasmi. Yeye Mheshimiwa mbunge ameanzisha mashindano yake na dhamira ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yanashirikisha timu 20 zilizotokana na mashindano ya vijiji vipatavyo 50, ambavyo vijiji hivyo vilidhaminiwa na Mheshimiwa mbunge Miraji Mtaturu kwa kutoa mipira, jezi na jezi mbalimbali katika kila kijiji ili kuwezesha mashindano ngazi za vijiji, ambapo timu hizo zilichambua wachezaji mahiri na kuunda timu za kata ndani ya ardhi ya jimbo la Singida Mashariki, ambapo leo tutashuhudia timu zitakazozinduliwa kwenye mashindano ni timu 8 toka tarafa ya Bungaa na timu 12 toka tarafa ya Ikungi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Ikungi Bwana Jerry Mlo yeye akaeleza mikakati walionayo katika wilaya hiyo ili kuhakikisha michezo inadumishwa na kuwa na timu bora ambayo itakuwa inashindana kimkoa vile vile na kitaifa kwa ujumla.
Watu wetu wa scouting wanavyotafuta wachezaji, sasa tupate timu ya combination kwa ajili ya wilaya ya Ikungi, timu ambayo tutaipeleka kwenye michuano ya mkoa, michuano ya kanda na michuano ya taifa. Si serikali tumekubali, tutailea timu, tutaitunza na tutatumia pia shule zetu za sekondari za boarding. Shule zinapofungwa na sisi tunaingiza wachezaji wetu, wanakaa kambini mwezi mmoja. Maana Ikungi tumebarikiwa, mpunga tunao, mahindi tunayo, mafuta ya alizeti tunayo, ng'ombe tunao kule kwa baba yangu kule mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo hatuoni kwa nini tusilee vijana hawa vizuri. Kwa hiyo mbunge ameanzisha na serikali kwa kushirikiana na halmashauri tumeshaweka roadmap yetu ya kutafuta vijana na wachezaji ambao tutawatunza, tutawalea na tutatumia kila tunaloweza. Na hapa pia nimetoa maelekezo kwa kanali wetu wa jeshi ambaye yuko ofisini kwangu azungumze na wenzetu wa JKT pale Mkiwa. Tutatumia pia kambi yetu ya Mkiwa kwa ajili ya kuwatunza vijana hawa na kuwafanya wawe imara na kuwa na timu bora ambayo itakuwa ni tishio kwa mkoa wa Singida.
Katika hatua nyingine, mdhamini wa michuano hiyo ambayo vile vile ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Bwana Miraji Mtaturu, yeye akazungumza zawadi mbalimbali ambazo atazitoa kuanzia kwa mchezaji bora pamoja na timu itakayokuwa imechukua ubingwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tutakuwa na kipa bora. Kipa bora atapata shilingi 100,000 mwisho wa mashindano. Mchezaji au mfungaji bora atapata shilingi 100,000 atakapomaliza mashindano. Mchezaji mwenye nidhamu, kwa sababu mchezaji mzuri bila nidhamu ni bure, naye tutampa 100,000. Piga makofi mengi kwa nidhamu. Lakini kama haitoshi, mheshimiwa mgeni rasmi, tutaenda kutambua refa bora aliyechezesha vizuri, naye tutampa shilingi 100,000 kwamba amechezesha vizuri, amekuwa fair, ili asije akaonekana anasababisha vurugu kwenye mashindano tuliyoyaanzisha. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye upande wa mshindi wa tano, mshindi wa tano atapata shilingi 100,000 pia. Piga makofi mengi kwa ajili ya mshindi wa tano. Mshindi wa nne atapata shilingi 150,000. Mshindi wa nne atapata shilingi 150,000. Mshindi wa tatu atapata shilingi 400,000 pamoja na mpira mzuri kabisa wa kuchezea. Mshindi wa pili atapata shilingi 700,000 pamoja na gozi la ng'ombe la kuchezea zuri kabisa. Na mshindi wa kwanza atapata 1,500,000 na seti ya jezi yenye viwango Ikiwemo na jezi ya kipa ile yenyewe iliyopo. Wataenda kuupiga mwingi kuhakikisha ndio itakuwa labda ndio timu yetu ya wilaya.
Katika hali nyingine, naibu waziri wa michezo Bi Paulina Gekul yeye akazungumza kuhusiana na swala ambalo amelifanya mbunge huyo Bwana Miraji Mtaturu.
Kazi aliyofanya mbunge ya kusupport jezi, vifaa vya michezo ni kazi ambayo hatupaswi kupuuza hata kidogo. Niombe muendelee kuunga mkono juhudi hizi. Najua kaka umetumia fedha nyingi sana kutafuta hizi jezi, lakini niwaombe sasa tuendelee kuunga mkono kupitia kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu, kila mmoja aone kwamba michezo ni sehemu ya maisha yetu. Mheshimiwa mbunge, watu wengine hawathubutu kwa sababu jezi moja tu unafahamu ni shilingi ngapi, lakini kaka yangu umetoa mfukoni mwako, una fungu jingine lolote ukaleta kwa Wanaikungi. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kuwa unakwenda kujenga afya za Wanaikungi kupitia michezo. Hongera sana mheshimiwa.
Hii ni Mwesi TV mtazamaji, tutaendelea kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yapo katika mkoa wa Singida. Kikubwa zaidi, endelea kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Bonyeza kitufe chekundu hapo chini.